Watu eti najiua nini? Mume wangu amefanyaje? Ananisumbua. Halafu bora nife. Halafu kifa unafikiri ndio hataoa. Yaani wewe ufe, halafu yeye abaki duniani anaoa mwingine. Ujinga gani? Anakusumbua nini? Ana maneno. Maneno sio kisu. Mwacha pige kelele we koroma. Hey mchungaji, unajua kuna maneno yanakukosesha usingizi. Wa kitu gani? Mbona kuna wakati mvua inanyesha inapiga kelele tunalala. Na yeye muweke kwenye foleni ya mvua kwamba hii ni mvua inapiga makelele, mimi nalala. Yaani ndio unataka kujiua kwa ajili ya mtu alafu yeye umwache duniani. Eti mke wangu ameniacha, oh bora mimi nife. Unakufa unaenda wapi? Mtu ambaye mmekutana ukubwani ukasema hi hi, I love you, I love you too. Nimekuzimia. Sasa mwenzio ametoka kwenye usingizi wa kuzimia, kazinduka, kaenda. Mwacha ende, mwacha ende. Wewe endelea kuishi. Hakuna sababu ya kufa. Unakufaje vitu vya kijinga namna hii? Amen. Mungu amekupa zawadi watoto. Wewe ndio maana tunawaambia kwa watu pambana, fanya kazi. Unajua kwa nini watu wengine wanajua? Alimtegemea mtu kila kitu. Kwa kifa naona sasa mimi kuisha kabisa. Ndio maana tunasema usikae kama vile linani ile la kuuzia nguo ambalo kazi yake ni kuuza nguo lenyewe liliko tu, alijui change, alijui hela. Usikae hapo nyumbani hivyo ukiasara. Kaa tafuta hela ili hata shida ikitokea una mahali pa kusimama. Ndio maana siku moja nilisema msifikiri wanawake wote wanaopigwa na waume zao halafu wamekaa mkafikiri ni wavumilivu. Hamuna, sio wavumilivu, hawana kwa kwenda. Hawana kwa kwenda. Yaani mwanamke leo hii kokonyo ampige rusu fikiri atakaa. Tamkuta tu yo fyu. Amerenti house, anakula baga zake. Kula sausage hana amani. Yaani ukiona mtu unapigwa, kinachopigwa pale sio wewe, ni umasikini. Huo ndio ukweli. Yaani ukiwa na shughuli zako za kufanya, unaanzaje? Mfano mimi naweza kupiga mama mgogo, mfanya biashara mkubwa wa mchere, ana mihera, naanzaje? Kwa sababu hata kumfokea tu anaondoka, ana rent house, anaendelea na biashara zake. Yule inabidi niwe mpole. Ndio, hata kikosea nimbembeleze. Mimi nilishawaambia ukienda benki hakuna mtu anapigaga kelele benki. Uliwahi kuona mtu anapiga kelele benki? Kwa sababu pesa haitaki kelele.